Dar es Salaam ukiwa na gari kazi unayo. Usipokuwa na gari kazi unayo. Nadhani wenye magari hapa kazi wanaiona. Ni foleni mwanzo mwisho. Ni foleni mwanzo mwisho. Magari wakiyaruhusu ni kidogo tu yanatembea, lakini nje na hapo ni foleni. Huu ni upande wa huku wa pili, lakini upande mwingine kule huko ni barabara mwendokasi wa magari, lakini mwisho wa siku bado magari ya kawaida yanaingia. Hii yote ni Dar es Salaam, ni foleni foleni. Wengine watakwambia haya maandishi sio mageni jijini, kwa sababu wenye jiji walishayazoea. Ni maneno fulani hivi ya kufurahisha sana. Tunaendelea kujiliwaza, lakini pia tukiendelea kujua kwamba kuna wenzetu wamepoteza maisha kwenye gorofa lililodondoka Jumamosi Kariakoo. Tuendelee kuwaombea Mungu awalaze. Wengine waliopo wazima Mungu awatoe salama, watoke salama. Maisha ya Dar es Salaam yanaendelea. Hii ni video ambayo itakuonyesha moja kwa moja junction, maeneo ambayo magari yanakutana, na hapa ni mataa.
Mbele huko ni magari bwana.
Kwa wale ambao mnatamani kufahamu kwamba nini hapa ni Karume hapa. Hii ni junction ya Karume, magari yanakuwa yanatoka huko Mwananchi House, Mwalimu House. Mengine yanaelekea Machinga Complex, mengine yanaelekea Kariakoo. Lakini mengine yanakuwa yanatokea Machinga Complex yanakuwa yanaelekea barabara kuelekea Kawe. Haya hapo yameruhusiwa hayo. Usipokuwa makini unaweza kujikuta umesababisha ajali. Kwa umakini unatakiwa sana ukiwa Dar es Salaam barabarani, uwe ni mtembea kwa miguu, uwe unaendesha chombo chochote cha moto, iwe ni baskeli, lakini lazima uwe na umakini sana. Nje na hapo unaweza kujikuta umesababisha maafa, yani ajali ambayo inaweza kapelekea majeruhi au vifo. Hii inakuonyesha ni maisha ya barabarani tu namna yalivyo, maisha ya barabarani namna yalivyo Dar es Salaam usiku, kama unavyoweza kuona hapo.